Joseph Michael Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Ngoma Mabula. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii ya kutoa mchango wangu kidogo kwenye hotuba ya Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii, lakini zaidi kwa kunipa uhai. Lakini ni kushukuru wewe Mheshimiwa Spika na wasaidizi wenu wote kwenye kiti hicho kwa namna mnavyotuongoza na kututendea haki. Kwa namna pekee, Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anayoifanya na kuwatendea haki wananchi wa taifa hili. Kwangu mimi kama mwakilishi wa jimbo la Ukerewe ametutendea haki sana Mheshimiwa Naibu Spika, nina kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru. Na wananchi wa Ukerewe wanamshukuru, wanampongeza sana. Mheshimiwa Waziri, naomba ufikishe salamu hizo. Mheshimiwa Rais, tuna kila sababu ya kumpongeza sisi Ukerewe kwa sababu mambo makubwa sana ametutendea. Tuliomba atusaidie tuwe na chuo cha ufundi stadi VETA. Tumepata zaidi ya bilioni 1, bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa chuo ambacho kimeanza. Tuna zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ualimu Lutungulu pale. Lakini sekta nyingine, afya, elimu na kadhalika, Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana, tunamshukuru sana. Lakini nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa namna ya pekee, kwa namna unavyotimiza majukumu yako na wasaidizi wako. Tabia yenu ya kufikika kila mnapohitajika ni tunu mliopewa na Mwenyezi Mungu, na azidi kuwajalia muendelee kuwa namna hiyo hiyo. Kwetu Ukerewe, Mheshimiwa na Mheshimiwa Waziri, umetendea haki. Nikushukuru sana. Niliomba vituo vya afya, umetupatia pesa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Bwisya, kituo cha afya cha Muriti, lakini bado umetuboreshea mazingira mengi sana. Ombi langu tu kwenye eneo hili Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo nimekuwa ninakuomba, jiografia ya Ukerewe unaifahamu na bahati nzuri umefika kule, manaibu waziri wote mmefika. Kuna kisiwa cha Ilugwa ambacho kutoka Ilugwa kuja kisiwa kikubwa ni usafiri wa maji kwa zaidi ya masaa 5. Wananchi wa kule wanateseka sana. Ndio maana nimekuwa ninaomba sana kwamba tupate pesa tuweze kujenga kituo cha afya kule. Nashukuru sana umekuwa unatoa uelekeo mzuri na mliahidi kwamba mtatusaidia. Niombe sana utusaidie kwenye eneo hilo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya ajali ya MV Nyerere pale Ukara, alitupatia zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya cha Bwisya. Kituo kile sasa hivi kimekamilika. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kituo kile kimejengwa vizuri katika mazingira mazuri sana. Ombi langu kwenye eneo lile, niombe sana mtusaidie kupata wataalamu ili lile lengo la msingi lililotarajiwa kwa ajili ya kutumia kituo kile liweze kufikiwa. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri TAMISEMI na manaibu wako mmetendea haki sana wananchi wa Ukerewe, hasa kwenye eneo hili la afya. Mchango wangu nilitaka nichangie kwenye maeneo mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii ya TAMISEMI ambayo kimsingi inabeba taswira nzima ya kitaifa kupitia utekelezaji wake wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye sekta zote, kwa sababu ni wizara mtambuka, imefanya mambo makubwa sana kwa miaka hii 4.5 kwenye taifa letu. Kwenye sekta ya elimu, afya, miundombinu na kadhalika, imefanya vizuri sana. Lakini pamoja na miradi hii ambayo imekuwa inatekelezwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ukamilikaji wake na ubora wake unategemea vitu vingi, lakini usimamizi ni jambo muhimu sana kwenye miradi hii. Sasa bahati mbaya sana bado hatuna wataalamu wa kutosha kwenye halmashauri zetu, hasa kwenye fani ya uhandisi. Kwa hiyo niombe wizara iweze kuliangalia hili na kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinapata wataalamu hasa wa ujenzi, wahandisi wa ujenzi kwenye halmashauri zetu waweze kusimamia maeneo haya. Lakini miradi hii inakamilika chini ya usimamizi wa viongozi wetu walioko kwenye maeneo ya chini, hasa madiwani, Wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Na bahati mbaya sana viongozi wetu hawa bado mazingira yao, pamoja na kwamba wanafanya kazi kubwa sana, lakini maslahi wanayoyapata kama posho na kadhalika ziko kwenye mazingira ambayo sio mazuri sana. Imagine kwenye halmashauri nyingi wanalipa shilingi 3,000 kwa mfano kwa mwezi, ambayo ni wastani wa shilingi 100 kwa siku. Sasa huyu mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji kutwa nzima anasimamia mradi alafu anapata shilingi 100, achilia mbali kwamba wanagombea nafasi hizi kama kujitolea, lakini hiyo ni nadharia. Katika hali halisi hizi sizo nafasi za kujitolea. Kwa hiyo niombe wizara iangalie namna gani tunaweza tukawasaidia watu hawa ili angalau kuwatia moyo na kuendelea kusimamia shughuli zetu vizuri. Kwenye eneo la TARURA ambalo wamechangia watu wengi, ninawapongeza sana TARURA kwa namna wanavyotimiza wajibu wao, pamoja na kwamba pesa walizonazo ni kidogo sana. Kumekuwa na mchango mbalimbali kwenye eneo hili, lakini mimi mawazo yangu, pamoja na kwamba tunahitaji waongezewe pesa, ile 30% wanayopata ni kidogo, 70% iliyoko TANROADS kwa ushauri wangu isingeondoka, kwa sababu barabara zilizoko chini ya TANROADS bado zitahitaji matengenezo. Kwa hiyo mimi ningeshauri na kupendekeza tuangalie chanzo kingine cha pesa ambacho tunaweza tukakibuni ili kuweza kutopa hii pesa ambayo TARURA wanaipata waweze kutimiza wajibu wao vizuri, kwa sababu ni wakala muhimu sana kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu za vijijini. Na Mheshimiwa Waziri, nimekuwa ninaomba kwetu Ukerewe angalau tuweze kupata hata kilomita 2 tu za lami pale mjini. Tutashukuru sana ukitusaidia jambo hili, lakini hoja ya msingi kwenye eneo hili tufikirie namna gani tunaweza tukabuni chanzo kingine ili TARURA waweze kupata pesa ya kutosha, lakini sifikirii na sidhani kama tutakuwa sahihi kupunguza kwenye pesa za TANROADS ili kuongeza pesa za TARURA. Tukiweza kubuni chanzo kingine, vyote viwili vikawa na nguvu kuweza kushughulikia barabara zetu, tutakuwa na miundombinu bora ambayo itaweza kutusaidia hata kiuchumi kwenye taifa letu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kutoa mchango huo kwenye maeneo hayo mawili muhimu. Nashukuru sana kwa fursa hii. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana.
Asante sana.